Mwenyezi Mungu akitoa mfumo wa nyinyi waumini, sawa iwe sadaka ya lazima zaka, ama iwe sadaka ya sunna, ile sadaka zenu mambo ya kheri mnayoyafanya, katika jumla ya watu ambao mimi Mola wenu nawaambia ya wahusu hao muwapatie, mojawapo ni hawa mafukara wenye sifa hizi, lilfuqarai. Hizo sadaqa ay as-sadaqatu, sadaqa za wahusu mafukara, alladhina, wale ambao uhsiru fi sabilillah, waliojifunga nafsi zao katika jihadi fi sabilillah. Hapa wakikusudiwa wakati hono ashabu sufa, ambao ulama watuambia takriban walikuwa ni watu 400 ambao wao waliingia katika mji wa Madina na ikawa hawana pa kukaa, hawana kazi ya kufanya, na wamejifunga nafsi zao katika kusoma elimu kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na wakati wowote kutakapotokea watu kutoka kwenye jihadi, wao wako tayari, wako na Bwana Mtume Muhammad, jeshi kamili. Wakati wowote Bwana Mtume Muhammad atakakutuma watu kwenda kumwakilisha sehemu fulani, wao wako tayari kuingia katika vita hivyo. Ndio hiyo uhsiru fi sabilillahi, ay habasu anfusahum ala aljihad, waliojifunga nafsi zao katika jihadi fi sabilillah. Basi sadaka zenu mtakazozitoa za wahusu hao mafukara. La yastati'una darban fil ardi, hawawezi kusafiri, wao hawawezi kusafiri. La yastati'una darban fil ardi litijara, kwa ajili ya biashara, wal maashi, na kwa ajili ya kutafuta maisha. Kwa nini? Lishughulihim anhu bil jihad, kwa sababu hilo limewashughulisha wao kwa sababu ya kushughulika na jihadi fi sabilillah. Kwa hivyo madamu limewashughulisha wao la kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuitafuta dunia na kufanya biashara na kufanya kazi na kusafiri kwenda hapa na pale, basi wakati mkiwa na sadaka zenu, wakati mkiwa na zaka zenu, katika jumla ya watu ambao sadaka zenu zaka zenu za wahusu, basi ni hao mafukara wenye sifa hizo. Yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affuf, watu hao ambao wanawaambia sadaka zenu zaka zenu za wahusu wao, wale wasiowajua hali zao huwadhania wakiwaona ona hawa ni aghnia, hata hawastahili kusaidiwa. Walivyojiweka katika makala yao, mazungumzo yao wakizungumza, walivyojiweka katika hali zao, mavazi yao wanavyovaa, walivyojiweka katika hali yao ya unadhifu, walivyojiweka katika vitendo vao wanavyofanya. Mtu asiyowajua hali zao sema, ah, mashallah fulani bwana, hana neno shekh. Kumbe maskini hakujawaka moto kwenye jiko lake nyumbani wiki mzima. Pengine kizidi na watu ameingia watu wafungwa mwadhini, msikini apate tende moja akie, apate na tabala maji, pengine aende katawadhe pale, katika kutawadha kiu mimbana ile maji ya udhu anywe, aondoshe kiu yake, lakini hamti mtu dhiki, alhamdulillah. Sasa kwa mtu asiyemjua hali yake asema, ah, huyu katika aghnia. Yahsabuhumul jahilu aghniyaa, wale wainga wasiowajua hali zao huwadhania kwamba hawa ni matajiri. Min at-ta'affufi, kwa sababu ya kujihifadhi, kujilinda. Ay lita'affufihim ani suali wa tarkihi, kule kuacha kwao kuomba omba. Watu hao taarifuhum bisimahum, utawajua kwa alama zao. Alama zao iliyokusudiwa hapa na Mungu, la yasaluna nnasa ilhafa, Hawawaombi watu kwa kuwasongeza, ilhahan, kwa kuwatia dhiki. Hawaombi watu kwa kuwatia dhiki. Ikiwa haina budi amekuomba, basi atakuomba pengine kwa njia ya mafumbo, ama kwa njia bwana, na haja kadha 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 kadha, nimedhikika hivi na hivi na hivi, atakuelezea hali, kisha mwisho atakwambia basi nikopeshe. Sasa mtu amekwambia bwana, mimi nadaiwa, mimi sijala, mimi na hali kadha na kadha, na watoto wagonjwa, na nyumba hivi na hivi na hivi na hivi, naomba nikopeshe tu kiasi cha shilingi 500 hivi. Tutajua kama hii lugha ya hikma huyo atumilia kuniomba. Na baada ya kwamba hivyo khalas, umemjibu fa ahlan wa sahlan, hukumjibu hakutidhiki. La yasaluna an-nasa ilhafa, hawawaombi watu kwa kuwatia dhiki. Hao ndio alfuqara subar julasau llahi yaum alqiyama, hao ndio mafukara wenye kusubiri ambao watakuwa karibu na Mungu kesho siku ya Kiyama peponi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika kuwazungumza hao mafukara bora kulingana na aya ilivyowasifu, akisema fukara maskini si yule ambaye tariduhu tamratu watamratani walluqmatu walluqmatani. Fukara si yule ambaye kwamba nyinyi huwa ikizunguka kwake yeye tende tende mbili, tonge tonge mbili, ama hoja akiombaomba. Huyo si fukara, si fukara, si maskini huyo. Innamal miskin, maskini ni yule ambaye la yu'rafu haluhu fayutasaddaqu alayhi, ni yule ambaye maskini hali yake haijulikani, angalau na yeye akapatiwa sadaka. Huyo ndiye maskini, ndiye fukara huyo. Kisha Mtume akisema waqra'u in shi'tum, someni mukitaka katika aya hii, lilfuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum aljahilu aghniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa, hawawaombi watu kwa kusongeza.